السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ama kwa uhakika shukrani zote anastahiki Allah subhanahu tabaraka wa taala. Sala na salamu zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, tunaingia mlango wa tatu wa hii kitabu ya RIYADHU SWALIHIN min kalami Sayyidil Mursalin, ambaye ni babu sabr, mlango wa mtu kusubiria. Na sabr inagawanyika kwa aina tatu. Subira inagawanyika kwa sehemu tatu: as-sabru 'an at-ta'a, was-sabru 'an al-ma'siyah, na was-sabru 'an al-bala. Sabri ni hizi tatu. As-sabru 'an at-ta'a, mtu kufanya subra kwa maamrisho aliyoamrishwa na Allah, sala, saum, hija, matendo yote aliyokuamrisha Allah inataka subra. Ili utoke kwako alfajiri uhudhurie msikitini, basi inahitaji subra. Uache kitanda chako, uache usingizi, utawadhe, ukuje kwa baridi, inataka subra. Ili ufunge saum, ukae na njaa na kiu mchana kutwa, inahitaji subra. Ili utoe pesa yako uende umra na hija, inahitaji subra. Hii ni as-sabru ani taa. Alafu subra ya pili ni as-sabru anil ma'siya, mtu kufanya subra kwa maasiya, wewe kujizuia yale aliyokataza Allah, wewe kukaa mbali na makatazo ya Allah, kwa maana nafsi na sheitani inataka. Sasa wewe uking'ang'ana nayo, basi inahitaji subra. Na ya tatu ni as-sabru anil bala, pindi itakapokukumba shida, msukosuko na mtihani, basi ufanye subra. Umekufiwa na mtoto, mke, mama, baba, familia, basi unafanya subra, unafanya subra. Ulikuwa na biashara ikashika moto, unafanya subra. Mvua juzi imeleta mafuriko, gari yako ikaenda na maji ikaharibika, injini ikakufa, basi subra. Kwa kila balaa itakupata, unajua imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tunaingia ndani ya babu sabr. Qala Allah ta'ala, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliokuja na sifa ya imani, isbiru, subirini, wasabiru, na mshindane kwa kusubiri. Na hapa tunashindana na nani? Allah anawaambia washindane na makafiri katika kusubiri, katika vita, katika jihad, basi wavumilie hiyo shida na taabu katika vita. So Allah anaambia isbiru, kwanza fanyeni subra, alafu wasabiru, pia mshindane na hao makafiri katika kusubiri. Waqala ta'ala, na Allah anasema walanabluwannakum bishay'in min alkhawf. Na hii wau ni kiapo, Allah anaapa subhanahu tabaraka wa ta'ala, na nun ambayo iko mbele yake vile vile ni nunu tawkid, ni nunu ya kutia mkazo. Allah anasema wallahi lanabluwannakum, tutawajaribuni, tutawatia katika mtihani, bishaiin, kwa jambo, min alkhawfi, yani katika hofu, tutawatia hofu, walju'i, na njaa, wa naqsin min alamwali, na upungufu wa mali, walanfusi, na nafsi, yani kupoteza mpendwa wako, wathamarati, na mashamba kukauka na mashamba kuharibika. Wabashiri sabirin, wabashirie wanaosubiria. Ni kina nani hawa sasa? Alladhina, ni wale, idha asabatuhum, ikiwapata musibatun musiba, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwa Mwenyezi Mungu tumetoka na kwa Mwenyezi Mungu tutarudi. So Allah anasema walanabluwannakum bishay'in min alkhawf, tutawajaribu na jambo Tutawajaribu na hofu, tutawajaribu na njaa. Leo mtu akipatikana na njaa, basi Allah anamtia mtihani, imma utakufuru ama utabaki katika imani, imma utaenda kwa kuhani na mganga ama utafanya subra, imma utapora ama utaiba ama utafanya dhulma ama utafanya subra. Mali yako vile vile ikipungua utafanya subra ama utaanza kupiga makelele. Ukipoteza mama, baba, mtoto, mke, utafanya subra ama utakuwa kama wasiokuwa Waislamu. Kisha Allah anasema haya yote, wabashiri sabirin, wabashirie wanaosubiria. Waqala ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, na bila ya shaka wanaosubiri ajrahum, ujira wao kwa Mwenyezi Mungu, bighairi hisabin, haina kipimo. Na ni watu aina mbili tu ndo haijulikani watalipwa nini na Allah subhanahu, watalipwa nini na Allah. Moja ni mtu ambaye anafanya subra, Allah hajatueleza ndani ya Qur'an atalipwa nini. Yule anasali analipwa kuanzia 25 mpaka 27. Yule ambaye anafanya matendo mema analipwa kuanzia 10 mpaka ila 700 dhif. Sawa sio? Lakini yule anafanya subra, Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na wa pili ni yule mtu ambaye anafunga ibada ya saum kama hii. Allah anasema as-sawmu li wa ana ajzi bih, ni yangu na mimi ndo najua nitalipa nini. Ya ibada mbili Allah ndo anajua malipo yake. Waqala ta'ala wala man sabara wa ghafara, anayesubiria, wa ghafara, na akasamehe, inna dhalika, hiyo mambo mawili, la min azmi al-umur, ni mambo makubwa ya kuazimiwa. Yani ni mambo makubwa, sio mambo madogo. Yani yule mtu atafanya subra, mtu amekuudhi ukasubiri, mtu akakutukana, mtu akakukosea, mtu akakusengenya ukamsamehe, basi Allah anasema inna dhalika, hii sifa mbili ama hii jambo mbili, la min azmi al-umur. Waqala ta'ala ista'inu, mujisaidie, bisabri, kwa kusubiri, wassalati, na kwa kusali. Inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, maa sabirin, yuko pamoja na wanaosubiri. Na hii ni maiyatullahi khassa, ni Allah kuwa na wewe khassa, kwa maana kuna maiyatullahi amma na kuna maiyatullahi khassa. Kuna Allah kukuwa na watu wote na kuna Allah kukuwa na wewe personally. Sasa hii ni maiyatullahi khassa. Waqala ta'ala walanabluwannakum, na tutawajaribu na kuwatia mtihani, hatta, mpaka na'lama, tujue, almujahidina minkum, ni nani wanaofanya jihad kati yenu, wasabirina, na ni nani wanasubiri. Ni nani wanafanya jihad kati yenu na ni nani wanafanya subra. Allah anasema tutawapima. Wal ayatu fil amri bisabr, na aya katika mambo yaliyokuja kuhusu subra, wa bayani fadlihi, na kubainisha fadla yake, kathiratun, ni mingi, maarufatun, na inajulikana. Yani sio hizi peke yake ambaye Sheikh amechukua, anasema ni kathir, ni mingi, maarufatun, na inajulikana, lakini amechukua hizi kadhaa. Hadithi ya kwanza katika hii mlango. وعن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, anasema Mtume Muhammad, at-tuhuru shatru al-iman, kutawadha ni nusu ya imani. Yani imani iko kwa mwanadamu na mtu kwa Muislamu ana imani, lakini nusu yake ni mtu kutawadha, kujitahirisha, kuchukua udhu ya sheria. Walhamdulillah, na kumshukuru Allah, tamlau almizani, inajaza mizani. Wa subhanallahi, na kumtakasa Allah. Walhamdulillah, na vile vile kumshukuru. Tamlaani, inajaza, au tamlau, kila moja inajaza, ma baina samawati wal ardi, baina ya samai na ardhi. Yani mtu akikaa hapa ama ako kwa gari yake ama ako kwake ama ako barabarani, alafu akakithirisha kusema alhamdulillah subhanallah alhamdulillah subhanallah, basi hii inajaza mizani yako siku ya Kiyama, ama inajaza mabaina ardhi was sama. Hii masafa ni madogo ama ni makubwa? Kubwa sana. Kutokea ardhi mpaka samawati ni masafa kubwa sana. Ndio akasema mtu akitoka hapa Ili afike mbingu hii samaa dunia itamchukua miaka 500, itamchukua 500 years. Mimi na wewe tunaishi miaka mabaina 60 wa 70. Sasa lakini kwa kusema tu kitu simple, subhanallah walhamdulillah, tamlaan au tamlau ma baina samawati wal ard. Wassalatu nuru, na sala ni nuru. Wassadaqatu burhanun, na sadaqa ni hoja. Wasabru diyaun, na subira ni mwangaza. Walquranu, na Quranu hujjatun laka, itakutetea wewe, au alaika, ama itateta na wewe. Sawa, Qurani unasoma ikiwa hujapatia haki yake ama ukasoma kwa kujionyesha watu, itakuwa hujjatun alaik ama itakuwa ni hujjatun lak, itasimama mbele ya Allah. Ndio jana tukasema Qur'an itakuja siku ya Kiyama shafi'an li sahibi, ikuwa inamtetea rafiki yake. Sasa na kuna wale Qur'an itakuja siku ya Kiyama itateta na wao. Wassalatu nuru, sala ni nuru. Wasadaqatu burhanu, na sadaqa ni hoja. Wasabru diyaun, na subira ni mwangaza. Walquranu hujjatun laka au alayk, imma itakutetea ama itateta na wewe. Kullu nnasi yaghdu, na watu wote hurauka asubuhi. Tunaona sasa hivi msikiti ilikuwa imejaa, wengine wameenda sio, wengine wameenda kazi, wengine wameenda masomo, wahakadha. Sasa watu wote hurauka asubuhi, na wakirauka watu wanakuwa kundi mbili peke yake. Fabai'un nafsa, wanaenda kuuza nafsi yao. Famu'tiquha, kuna yule sasa anaenda kuokoa nafsi yake kwa kumtii Allah, kwa kufanya yale Allah amemwamrisha. Au mubiquha, na kuna yule anaangamiza nafsi yake kwa kufanya yale ambayo kwamba Allah hataki na hapendi. Sasa watu ni hao wawili tu, imma mtu ambaye kwamba mu'tiquha au mubiquha. Kullu nnasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Sasa wewe ukirauka asubuhi alafu jioni ukirudi kwako, sasa wewe utajua leo, je, umemridhisha Allah ama umeenda kuangamiza nafsi yako? Je, umefanya yale Allah amekuumba kwa ajili yake ama umenunua yale ambayo kwamba yatakuingiza ndani ya moto? Waliyadhu billah. Rawahu Muslim. Wa an Abi Sa'id Sa'd bin Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhuma, anasema huyu sahabi, anna nasan min al-ansar, watu kutokea kabila ya Ansar, saalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walimuuliza Mtume Muhammad, yani walimuomba Mtume awapatie kitu, faatahu, akawapatia katika mambo ya dunia, imma pesa, imma chakula, imma nini. Faatahum, akawapatia. Thumma saaluhu, kisha wakamuuliza tena, faatahum, akawapatia. Kisha wakamuuliza akawapatia, hatta nafida ma indahu, mpaka yakaisha yale ambaye alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, kisha akawaambia, hina anfaqa kulla shay, baada ya kuwapatia kila kitu, biyadihi, ambaye ilikuwa kwa mkono wake, ma yakun indi min khairin falan udakhirahu ama falan adakhirahu. Anasema wallahi hakuna kitu iko kwa mkono wangu ambaye mimi namiliki, ambaye mimi nitawanyima ama kuwakataza. Ile kitu mimi niko nao tawapatia. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, Mtume Muhammad alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote. Sasa mtu anamkujia, shika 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 shika. Hata mtu akikuja mwambia Rasulullah, napenda hii shuka yako, Mtume anavua anampatia. Hiyo ndio ilikuwa sifa yake sallallahu alaihi. Hajawahi kuletewa zawadi akakula peke yake, akiletewa anakula anapatia masahaba. Ile kitu hajawahi kula maisha yake ni sadaka, kwa maana sadaka ni chafu. Sadaka ni nini? Mtume wote na Ahlul Bayt Allah amewaharamishia wao kula sadaka, kwa maana wao ni watu watukufu, na sadaka mimi nikitoa inaosha madhambi yangu. Sasa lau mimi nikikupa wewe sadaka ama wewe ukinipatia, sasa wewe umenipatia nini? Umenipatia uchafu yako, inakusafisha. Ndio unaona tukimaliza saumu kuna sadaqatul fitr, kuna sadaqatul fitr ambayo itasafisha makosa yetu yote ya saumu. Sasa Mtume ni haramu yeye na Ahlul Bait wote kukula sadaka. Akiletewa sadaka anapeana, akiletewa zawadi anaonja akiwa wa kwanza, kisha anagawana na masahaba zake. Kisha anasema waman yasta'fif, Na mwenye kujizuia kuombaomba, yu'ifahu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala humtosheleza. Usithubutu katika maisha yako kumwomba mwanadamu. Atakupa leo, atakupa kesho, kesho kutwa atakubadilishia sura, ama atakutangaza, ama atakucheka. Na hii ndio sifa ya mwanadamu. Anasema shair, anasema la tasalanna bunayya adama hajatun, la tasalanna bunayya adama hajatan, usimuulize mtoto wa mwanadamu chochote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muulize yule ambaye mlango zake ziko open, haifungwi mpaka siku ya Kiyama. Mtoto wa mwanadamu ukimuuliza ukasirika, na Allah usipomuuliza ndo anakasirika. Leo ukimwomba mwanadamu anakasirika, lakini Allah ukiwacha kumwomba ndo anakukasirikia. Sasa anasema waman, na yule ambaye kwamba yasta'fif yu'iffahu Allah, yule atajichunga na kuombaomba Allah atamtosheleza. Waman yastaghni yughnihi Allah, na yule atajitosheleza na yale akonao kwake Allah atamtosheleza vile vile. Yaani uko na yako, usitotoe macho kwa vitu ambayo sio yako. Waman yatasabbar, na yule atafanya subra na akasubiria, yusabbiruhu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia subra. Waman yatasabbar, na atakayejisubirisha kwa mtihani, kwa balaa, kwa njaa, kwa vita, kwa mvua, kwa ugonjwa, Allah atamlipa kwa subira yake. Wama u'tiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabr, na hakuna zawadi amepatiwa mtu tena kunjufu, ausaa, imekunjuliwa kwake, khairan, tena bora kwake, min as-sabr, kuliko mtu kusubiri. Wewe ni mgonjwa unaugua, mtu anakuuliza uko aje, unasema alhamdulillah. Umekula, unasema alhamdulillah. Uko aje? Alhamdulillah. Hii ndio sifa ya mtu Muislamu muumini. Lakini mwingine akiumwa tu na kichwa, jirani yote atajua leo huyu jamaa amegonjeka usiku na amepatwa na maumivu. Lakini kuna watu utapata wamelala kwa kitanda miaka mingi, lakini wallahi hauwezi ukasikia wakiwa wanateta ama wanasema mimi naumwa na hapa ama mimi niko na njaa wa hakadha. Na hii ndio Allah anataka. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Yahya Suhaib bin Sinan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajaban li amri almu'min, ajabu kwa jambo la mu'min. Yani mambo ya mu'min ni mambo ya kushangaza. Inashangaza vipi? Inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote ni khairi, mambo ya mu'min yote ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa limu'minin, na hii sifa haipatikani kwa yeyote mwingine isipokuwa mu'min. In asabathu sarra, akipatikana na shida, msukosuko na mtihani, shakar, yeye hufanya nini? Kushukuru. Hapana, in asabatu sarra, akipatikana na khairi, neema, furaha, basi yeye huinua mkono juu akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana na hiyo khairan lahu, ni khairi kwake. Wa in asabathu, na akipatikana na dharau, na msiba na msukosuko, sabara, hufanya subra, fakana khairan lahu, na hiyo ni khairi kwake. Yani akipata neema, akipata pesa, akipata watoto, akipata utajiri na mali, yeye huinua mkono, hasemi ni elimu yangu na bidii, yeye husema alhamdulillah. Alafu akipatikana na balaa na msukosuko, pia hufanya nini? Husubiri, na hiyo ni khairi kwake. Na hii haipatikani kwa yeyote yule illa isipokuwa nani? Walaysa dhalika li ahadin illa limu'minin, illa kwa mtu muumini ndiye amesifika na hii sifa. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, anasema Anas, lamma thaqula an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yani alipokuwa mzito Mtume Muhammad na mauti sasa imemhudhuria, jaala yataghashahu al-karbu, kurba ilimzidi na ikamfunika, kwa maana mauti imefanya nini? Imemkujia, imemhudhuria. Thaqula, yani uzito imempanda. Faqalat Fatima radhiyallahu anha, akasema Fatima ambaye ni msichana wake, wa karba abata, o uchungu umemfikia baba yangu, uchungu umemkumba baba yangu, kurba umemfunika baba yangu.
Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume Muhammad, laisa ala abika karbun ba'da al-yawm, anasema baada ya leo baba yako hatokuwa na kurba, hatokuwa na shida, hatokuwa na huzuni, yani leo ndio mwisho. Kwa maana Mtume ashaonyeshwa ya kuwa yeye anaenda akhera. Falamma mata, alipokufa, qalat, alisema Fatima, ya abata, ewe baba yangu, ajaba rabban daa, ambaye alijibu mwito wa Mola wake pindi alipomwita. Ya abata, ewe baba yangu, jannatul firdausi mawa, ambaye makazi yake imekuwa jannatul firdaus, janna ya juu. Ya abata, ewe baba yangu, ila Jibril nanaa, Jibril akikuja basi tutamweleza ya kuwa umetuacha, tutampatia taarifa. Sasa Fatima anadhani Mtume akikufa Jibril bado atakuja, ataendelea kukuja. Na Jibril ilikuwa ni mwisho alipokufa Mtume Muhammad na wahi ulikatika, basi ikawa ni mwisho wa Jibril alayhi salam kushuka na kukuja tena. Sasa anadhani Jibril atafanya nini? Atakuja. Qalat falamma dufina, alipofunikwa, qalat Fatima, akasema Fatima radhiyallahu anha, atabat anfusukum, je, nafsi zenu imetoshelezwa, nafsi zenu imefurahia, nafsi zenu imekubali, antahthu, nyinyi kumwagia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aturaba, mchanga. Kwa maana mwanadamu akikufa lazima azikwe, na akizikwa lazima afunikwe na mchanga. Sasa anasema atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aturab, je, nyinyi mnaona ni sawa kumfunika kiumbe bora duniani na mchanga? Rawahu al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari. Na hadithi ya mwisho kwa leo, wa an Abi Zaid Usama bin Zaid bin al-Harith maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abi Zaid ni baba ya nani? Baba ya Usama bin Zaid, ambaye alikuwa Usama alikuwa ni kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ibn hibbihi, na vile vile baba yake alikuwa ni kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema arsalat bintu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, msichana wa Mtume Muhammad alitumana kwa Mtume, alituma ujumbe kwa Mtume Muhammad, anna ibni, ya kuwa mtoto wake, qad ihtudhira, amehudhuriwa na kifo ama mauti imemkujia. Fashhadna, kuja tukujie, kuja yani ututembelee. Anamwambia huyu ni msichana wa Mtume Muhammad, anaambia Rasulullah, mtoto wangu amekujiwa na mauti, basi tutembelee Rasulullah. Fa arsala, Mtume akatuma ujumbe ya pili, yuqri'u salama, akiwa anamsalimia msichana wake, wayaqulu, na anamwambia inna lillahi ma akhadha, Allah ana khiari ya kuchukua anachotaka, walahu ma a'ta, na vile vile ana hiari kwa kupeana anachotaka. Anakupa mtoto na anamchukua wakati anataka. Hii ni sifa yake Allah. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake kwa Mwenyezi Mungu kina muda uliopangwa, yani muda maalum. Faltasbir, fanya subra, waltahtasib, na ujihesabie ujira. Fa arsalat ilayhi, akatuma mara ya pili tena ujumbe, tuksimu alayhi, akiwa anaapa akisema, wallahi la yatiyannaha, utatukujia Mtume Muhammad. Sasa ameapa, na mtu ndugu yako akikuapia mtimizie kiapo chake. Faqama, Mtume akasimama alipoapa msichana, faqama, akasimama Mtume Muhammad, wa ma'ahu, pamoja na yeye Sa'd bin Ubada wa Muadh bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Thabit wa rijal. Sasa hii delegation ni delegation nzito sana. Mtume aliposimama wale walimsindikiza, mmojawapo ni Sa'd bin Ubada wa Muadh bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Thabit. Hawa ni ulama ya masahaba na Waislamu. Wa rijalun radiyallahu anhuma, na wanaume wengine katika masahaba radhi ya Allah iwe juu yao. Farufia ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sabiyu, basi akainuliwa ule mtoto akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faaqadahu fi hijrihi, akamweka kwa ama akamweka mtoto juu ya mapaja yake. Wa nafsuhu, na nafsi ya ile mtoto taqa Taqaqa, yani imefika hapa, wakati mtu anakufa ile sauti inatoka, unajua hii sasa ni sauti ya mwisho kuonesha mtu anakufa. Wa nafsuhu taqaqa fafadat ainahu, macho ya Mtume Muhammad ikabubujikwa na machozi, akatoa machozi. Faqala Sa'd, Sa'd akamwambia Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma hadha, hii ni nini? Si wewe ulikuwa unatukataza sisi kulia, sisi kutoa machozi, mbona wewe unalia? Faqala alayhi salatu wassalam, hadhihi rahmatun, hii ni rahma jaalaha Allah ta'ala, alimejalia Mwenyezi Mungu fi qulubi ibadihi, kwa waja kwa moyo ya waja wake. Fi riwayati fi qulubi man shaa, kwa nyoyo ya atakaye, min ibadi, katika waja wake. Wa innama na Allah subhanahu wa ta'ala yarhamu Allah min ibadihi arruhama, na Allah huwahurumia waja wake wale wenye kuhurumiana. Muttafaqun alayh. Sasa hata mtoto mdogo anapitia ni sakaratul maut, yani sakaratul maut haiwachi mtu yoyote, awe mu'min awe nani, kila moja. Na hapa tumepitia ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sakaratul maut ilimshika mpaka anasema nini? Inna lilmauti la sakarat, hakika mauti una uchungu. Na huyo ni nani? Afdalul bashar, kiumbe bora. Mimi na wewe tuko wapi sasa? So tufanye bidii, tuwe na subra katika mambo yetu yote, na subra ni mara ya kwanza, asabru ala sitmatul ula, sabr ama mtu kusubiri ni wakati ya mwanzo. Umepatikana na msiba, saa hiyo unasema alhamdulillah, lakini sio ulie, upige mayowe, upige kelele, ujiangushe, utoe nguo. Sasa machozi na nguvu ikikuisha, sasa ndio useme sasa alan mimi nafanya subra. Hii hakuna subra kama hii, hakuna subra. Ni mara ya kwanza. Umwambie umesikia mtoto wako amekufa, unasema alhamdulillah. Mke wako amekufa, alhamdulillah. Uko safari, mama yako amefariki, alhamdulillah. Uko mahali unasikia duka yako maji imefurika, kila kitu imebebwa, alhamdulillah. Hii ndio subra ambayo inatakikana. Ma asabtu min dhalika tawfiqu min arrahman wama akhtatu fa minni wa min ash-shaytan Allahu wa rasuluhu bari'a. Siku ya Jumamosi tutasoma kisa ya mfalme ambaye alikuwa zama iliyopita na mchawi, na kisa mrefu. So darsi yetu ya siku ya Jumamosi tutasoma kisa ya mfalme na sahir ambaye alikuwa amezeeka na anataka kufunza mwingine ambaye atatumikia mfalme, amfunze uchawi ambaye atakuja kufanya nini? Kumtumikia mfalme. So insha Allah, Allah akitupatia uwezo na uhai, tutakutana yaumu sabt. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.